Nyamoga. Mheshimiwa Agnes Elias Hokororo atafuatana na Mheshimiwa Michael Constantino Makamu. Mheshimiwa Zuena Athman Bushiri ajiandae.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kwa kunipa nafasi. Awali ya yote nianze kwa kumpongeza sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri anayoendelea kuifanya katika nchi yetu, na hilo wala halina ubishi kwa sababu hata ukisikiliza kwenye redio za nje, TV za nje, Dr. Samia ni mwamba. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nichangie kwenye hoja hii na nimpongeze kakaangu Mheshimiwa Bashe na naibu wake, lakini kwa sababu ya muda tunajua wote wanafanya kazi nzuri, lakini tunao wajibu wa kuendelea kumshauri ili aendelee kufanya kazi. Sasa yako maswali ambayo pengine hata nikimuuliza leo Mheshimiwa Waziri pengine atashindwa kunijibu, lakini ninaamini atakuja kuyajibu baada ya kuwa amefanya utafiti. Eneo mojawapo ni eneo la uzalishaji. Ukiangalia kwenye hotuba yake anasema uzalishaji ilitarajiwa tuzalishe zao la korosho tani 400,000, lakini tumezalisha hadi Aprili tani 182,270. Sasa sababu aliyohitaji amesema uzalishaji umepungua ama umekuwa mdogo ni kutokana na mabadiliko ya hali ya hewa. Inaweza kuwa, lakini Mheshimiwa Waziri, hapa nilikuwa mimi najiuliza pamoja na wakulima wengine wa korosho, wakati kwa msimu uliopita nadhani umefanikiwa sana, salfa ya unga wakulima wa korosho waliipata kwa takriban 60% ikiwa ni tani 15,000 na dawa ya maji zaidi ya milioni 2.6 sawa na asilimia zaidi ya 100. Sasa hapo tulitarajia na wakulima walionufaika ni takriban 483,000. Sasa ukiangalia nguvu ulioitumia na wakulima walipata hizo pembejeo, tulitarajia uzalishaji uongezeke, lakini badala yake uzalishaji umepungua. Yako maswali ya msingi, tunadhani nini hasa kilichotokea? Lakini ndio maana kwa vile hatuna majibu ya utafiti, hakuna stadi zilizofanyika, ndio maana wakulima wanasema zile salfa ama zile pembejeo ambazo tulizitupatia hazina ubora. Siwezi kuthibitisha kwa sababu bado stadi haijafanyika. Na mwenyekiti, kwa nini tunasema hivyo? Kwa sababu dawa zingine ulivyokuwa ukimaliza tu kumwagilia ama kupuliza kwenye ile mikorosho, mikorosho inanyauka, maua yanadondoka. Kwa hiyo hizo hoja ndio maana tunaona pengine kuna walakini kwenye dawa ama pembejeo ama viuatilifu vya korosho ambavyo tumetumia mwaka huu. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, ukienda kwenye hilo eneo pia mimi bado nina swali. Hivyo zamani wakati sisi tuko wadogo tulikuwa tunatumwa kwenda kuokota korosho na reki. Tulikuwa tuokoti moja moja hivi, lakini enzi hizo wataalamu hawakuwepo na dawa hazikuwa zinapatikana hivi. Hivyo kwa mkulima wa kule Tandaimba, wa kule Marokopaleni kwetu Masasi, ukimpa dawa, ukimpa salfa, yeye anaenda kupiga tu kuanzia pale inapotakiwa kwenye kalenda. Je, wataalamu wetu wapo wa kutosha wa kutuambia kwamba huu mkorosho kwa sasa hauumwi? Hivyo binadamu anapotumia dawa kila siku, hata kama haumwi, kwa vyovyote vile atakufa. Je, mimea mingine ambayo tunazalisha kwenye mazao ya kimkakati inapewa dawa kila siku? Hayo ni maswali ya kujiuliza. Mheshimiwa Mwenyekiti, niende kwenye eneo la pili, bei. Msimu uliopita, Mheshimiwa Waziri ni shahidi, wakulima wamelalamika sana. Bei aliyopata mkulima mkononi, acha ile ambayo pengine ndio iliyokuwa inatolewa kwenye mnada, ile pesa ya mkulima mkononi, sisi kwenye chama chetu cha MAMCU ni 1350 mpaka 1400, lakini wakati anachangia Mheshimiwa Cecil hapa makato ni 1100. Sasa ukijumlisha hapo utapata bei ya korosho. Bei hii ni duni, bei hii ni ya kutupa, bei hii haimlipi mkulima kwa kazi ya korosho ambavyo inavyokuwa kubwa. Sasa hapa Mheshimiwa Waziri, ningekuomba hapa ndo tunapoomba sasa sekta za mbalimbali ama wizara ziseme, yani wizara zisomane. Jana tumemaliza, Ijumaa tumemaliza Wizara ya Viwanda na Biashara. Kama zingekuwa sekta hizi zinasomana, pengine kazi yako ingekuwa ni nzuri na ingekuwa inatija. Kwa sababu sisi kwenye korosho kuna ile korosho ambayo ndo tunalalamika inauzwa ghafi, kwa sababu swala la viwanda tumeshasamehe, tumesahau, kwa sababu tunaona huo ni ugonjwa mwingine tunauacha pembeni. Lakini kama tungekuwa tunauza ile korosho alafu tunauza na lile bibo, kwa maana ya kwamba kutengeneza mnyororo wa thamani.
Kwamba zile pombe alizokuwa amezileta Mheshimiwa Condester hapa tungetengeneza kwa mabibo, ina maana zao la korosho kwetu sisi lingekuwa lina tija kubwa, kwa sababu tungeuza ile korosho na yale mabibo yangeweza kutengeneza pombe ndani, na hivyo tungeweza mkulima wa korosho angeendelea kunufaika. Lakini nina uhakika hata wabunge wengine wakitoka wakienda Mtwara sasa hivi watajiuliza, hivyo hao wabunge wa Mtwara miaka nenda rudi wamekuwa wakisema wao zao lao ama dhahabu yao ni korosho. Watakuta umaskini uliokuwepo kule ni kwa sababu mnyororo wa thamani huu haujafungamanishwa. Mimi niombe sana, najua serikali yetu ni sikivu, wizara zisomane, ili na Mheshimiwa Bashe na wewe uvunje, uweke rekodi, tuone namna ambavyo tutainuka wakulima wa korosho kupitia wizara yako. Lakini eneo lingine ambalo Mheshimiwa Waziri nilikuwa najiuliza, hivyo ni kweli serikali inaweza kumaliza Kangomba? Inaweza, kwa sababu Kangomba kwa msimu uliopita watu wameuza korosho ama wamenunua kwa 2000, alafu bei ya mnada ni 1300. Sasa mkulima ataenda wapi? Hivyo kwa nini asiuze korosho yake kwa Kangomba? Kwa sababu Kangomba inauzwa 2000, bei ya mnada mkulima anatoka na 1300, tena anaisubiria benki mpaka anachakaa. Tena juzi juzi tulivyoenda kwenye Mwenge tukaambiwa kuna watu sijui wa benki yetu wakulima waliuza korosho mpaka sasa hivi hawajapata hela yake. Ndio maana sasa inakuwa ni changamoto. Na mimi moja ya maswali ambayo nitaomba uje utuambie, je, Kangomba itaondoka kama bei ya korosho inaendelea kushuka kwa kiasi hiki? Kwa sababu hivi vitu lazima vyote vitakapokuwa vinashughulikiwa, ukishughulikia jambo moja kwa uzuri ndio utaondoa changamoto kwenye eneo lingine. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninadhani hilo ni eneo lingine ambalo wizara hii itakapokuja kujibu hapa ituambie. Na mimi sina shaka kwenye utendaji wa Mheshimiwa Waziri, nina uhakika akiachukulia haya mambo yote kwa umakini inawezekana tukatoka hapo tulipo tukaenda kwenye hatua nyingine. Mwisho, Mheshimiwa Mwenyekiti, nisisitize swala la utafiti kuhusiana na visababishi ambavyo kwa namna moja ama nyingine vinapelekea zao la korosho kudondoka ni muhimu likazingatiwa. Nimeona bodi ya korosho imesambaza miche 11,000 kwa mikoa 13. Nikajiuliza sasa ilikuwa inapata 909,000 ama 808,000, lakini hata nikipiga hesabu kwa wale wakulima 483,000 waliopata viuatilifu, nikafanya hesabu pale nikasema kwa hiyo kumbe kila mkulima pengine angehitaji mbegu bora ya korosho au miche angepata miche 0.022. Kwa hiyo ni kama vitu havioani hivi. Yaani jitihada hiyo sioni. Kwa hiyo ni muhimu sana hayo mambo yote yakafungamanishwa pamoja ili tuweze kuona tija ya zao la korosho na tuone kazi nzuri itakayokuwa imefanywa na serikali yetu kupitia Wizara ya Kilimo. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru. Naunga mkono hoja.
Asante sana. Asante sana Mheshimiwa Agnes Hokororo. Mheshimiwa Michael Constantino Mwakamo atafuatana na Mheshimiwa Zuena Athman Bushiri. Mheshimiwa Venant Daudi Protas ajiandae.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru.